Kwa sababu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hakuona chochote kile cha kuringa. Sasa mimi nikawa ninasema mashilingi yangu niliyo nayo mfukoni yasinipe kiburi cha kusababisha nisimrukie Mungu. Mwili nilio nao nimebarikiwa leo, nimenona, isiwe sababu ya mimi kumrukia Mungu, kwa sababu bado ana kusudi la kunifikisha mbali na kuniandika hata katika vitabu vya kumbukumbu kama vile Mfalme Daudi. Nikikumbukwa kazi yangu niliyoifanya, watu wa vizazi vingine wakija wakisoma na wakitambua ile kazi niliyoifanya kwa sababu ya huyu Mungu. Nafurahi kwa sababu ya neno la leo. Elvis ametuongoza vizuri kwamba kila kiungo kina kazi katika nyumba ya Bwana. Leo hii ukiniambia niruke kama Morris na nitoe sauti ya uimbaji mzuri kama Morris, sitaiweza. Lakini ukinipa hii microphone naweza nikakaa masaa 2 na nikaongea kitu na watu wakasikia. Bwana Yesu asifiwe. Yule mpigaji vyombo leo nikiamua niende pale kwa kupiga vyombo sitaweza, hata vile vile pia Morris. Kwa hivyo kila mtu katika kila kiungo ndani ya kanisa ana kazi yake. Kunaye ana kazi ya kuwa tu kama Asha, kuwapanga watu hao kwamba wakiingia katika kanisa wapangwe katika mpangilio na viwe hivyo. Amen. Kila kazi na katika kila huduma, kila mtu ana kazi yake katika kanisa. Ile amepewa kazi ya kuhubiri, akisimama tu atoe neno, watu wabarikiwe. So hiyo neno lilikuwa lina mafundisho mazuri sana na likatufundisha kwamba tuna kila mtu na kazi yake, lakini vipawa hivi vyote vinahitajika. Leo Morris akija arukaruke, aruke aruke, kisha kukose mtu wa kuhubiri, bado haitaitwa ibada. Bwana Yesu asifiwe. So tukafundishwa na leo tukaambiwa kila kiungo kina kazi yake. Mwingine akawa ananiambia kuna mtu hata ana kipawa cha kuja akae tu hivyo asikilize. Mungu alimpa hiyo neema, akiwa hapo tu maneno mtaweza kuyatoa, kwa maana leo pasipo umati huu siwezi nikaongea. Amen. Leo niambie kwa mfano ni mhubiri mzuri na nimefika hapa, lakini mzee Gabriel hajakuja, basi sitaweza kuhubiri, nitaomba, nitaenda nyumbani. Huduma yangu haijakamilika mpaka mzee Gabriel yawe. Amen. So uwepo wako tu mahali ambapo ulipo una kazi kubwa sana. Mwingine akaniambia una kazi hata katika eneo kwamba ya kwamba ukiingia tu katika sehemu ya Mararani, uwepo wako katika sehemu ya Mararani ni kazi ya Bwana. Kama kulikuwa kuna mchawi, hata ukiwa hujashika microphone wataanza kujua kuna utofauti, kwa maana kuna mtu wa Bwana ameingia hapa. So you are only silence, kukaa kwako tu, kusikiliza kwako bado ni huduma. Bwana Yesu asifiwe. Na tunahitajiana sote. Ndio maana leo nikikukosa kwa ibada na nikikukuta kule nje, lazima nitakuuliza, ndugu, mbona hukuja? Amen. Kwa sababu nilikuwa ninakuhitaji na wewe ulikuwa unanihitaji ili hii kazi ipate kukamilika. Neno hilo limenibariki na karibu kunitoa katika neno la siku ya leo, kwa maana Mungu amenielekeza katika yale ambayo tutakayoenda kuyaongea, lakini bado tuwe na umoja, tufahamiane kama ndugu kwa ndugu, tupendane kama ndugu kwa dada, tushirikiane katika jambo lolote, tutiane nguvu, na katika kila huduma ulio nayo uifanye katika upendo wa hali ya juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Mjali mwenzako kama wewe mwenyewe binafsi, mpende kama vile unavyojipenda, maandiko yanatuambia. Yaani fanya huduma hii katika upendo wa hali ya juu. Leo tukaambiwa katika maandiko hayo hayo kwa kwamba kile kiungo ambacho unachokiona kama si muhimu katika mwili, hicho ndicho wanga ni muhimu katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Ama hivi si kuhubiri hivi, ametuambia nimenakili kila neno, akasema kwamba kile kiwango unachokiona kwamba ni kidogo katika mwili, hicho huwa ndicho muhimu sana. Wakati mwingine nikagojeka thita, sisi tunaitanga thita, sijui mnaitanga mdudu, katika kidole, wewe inashika kidole inakula mpaka mfupa. Na nilikuwa silali usiku mzima toka saa 12 mpaka saa 12 ndio ninafunga jicho. Nilikuwa ninachukua kikombe cha maji baridi ninakiweka kile kidole na ninasikia kama yale maji yanakuwa moto. Atina akili yangu inaniambia maji yako moto, ninamwaga naweka mengine baridi, ati kwa sababu kidole kinauma sana, nikawa ninakosa amani. So katika huu mwili mzima, lakini kidole kimoja kikikosa amani, basi mwili mzima hauna amani na hautalala. Bwana Yesu asifiwe. So Elvis akatuambia vizuri kwamba kila kiungo hata kama ni kidogo ndani ya kanisa kinahitajika.
Huduma yako ya kukaa tu na kusikiliza neno la Mungu siku hii ya leo ni muhimu sana. Mtu asikudanganye wewe huwe ni bure. Amen. Wewe ni muhimu katika mahali ambapo ulipo, na ninakuheshimu kuliko kile kiumbe ambacho nakiona ni kikubwa. Amen. Napenda kuheshimu wale wadogo kwa sababu hao ndio wanga wanatumika na Mungu zaidi. Bwana Yesu na asifiwe. Tukafundishwa vizuri, na ninamshukuru Mungu kwa sababu atatubariki na atazidi kutuleta katika neno la siku ya leo, kwa sababu leo nikazidi kuhimizwa na kulinganisha neno hili la asubuhi ya siku ya leo katika upendo, kwa maana Mungu ameninenea kwamba leo tuje tuongee kuhusu upendo. Nilikuwa nimejipangia katika mambo yangu mambo mengi yale nitakayokuja kuyanena, lakini msukumo wa upendo na msamaha ukawa unanivutia sana, na kila wakati nikifungua maandiko nikawa ninahimizwa kwamba nifundishe katika hayo. Bwana Yesu asifiwe. Na leo nikataka kwamba tuzungumze kuhusu forgive and forget, kusamehe na kusahau kabisa. Amen. Kile ambacho nilikukosea nisamehe na usahau kabisa, na kile ambacho ulichonikosea na wewe pia unisamehe na usahau kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ili hii safari iweze kukamilika, kwa maana Mkristo wa leo ana nafasi kubwa sana katika kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kama hautasamehe, Ukristo wako haujakamilika bado. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mmoja nikiwa ninaishi kule Lamu, nikatokea kule town, na kulikuwa kuna rafiki yangu mmoja, nikaenda nikakutana naye, akaniambia, angalia huyu ndugu anateseka sana, chukua ukamweke ndani ya nyumba yako, mwishi naye katika nyumba moja mpaka pale mambo yake yatakapokuwa sawa, ataondoka. Ukiona ni vyema, ishi naye kabisa katika nyumba moja. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu mimi nimeumbwa na utu, nikaelewa kwa maana kweli mtu yule alikuwa na matatizo, nikaamua kumsaidia na nikamweka kwa nyumba yangu. Nikamwambia katika ile miezi ambayo mambo yatakuwa magumu, nitakushikilia. Mambo yakikuwa sawa, utajisikia, twende kwa pamoja ama utatoka. Wakati huo nilikuwa sijaoa bado. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naishi sehemu za kule Gadeni kule. Bwana Yesu asifiwe. Na nikamchukua ule rafiki nisiyemjua, nikamweka ndani ya nyumba. Kumweka ndani ya nyumba, wiki haikuisha, mashati yangu yakaanza kutoroka. Bwana Yesu asifiwe. Na natoka kazini, ninaingia ndani ya nyumba, na nataka nifue shati fulani haiko, shati fulani haiko. Nikimuuliza yeye ananiambia, si wewe, si ni shauri yako na wapangaji wako. Amen. Hata anaongea vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu tumepewa upole, nikazidi tu kukuwa mpole na nikamvumilia, bado nikakaa naye kwa nyumba. Mashati zikaendelea kutoweka, zikaendelea kutoweka mpaka dakika ya mwisho nikawa, ilikuwa ni Saturday, nikaweka pesa nyingi kwa mfuko na nikasema kwa sababu niko na haraka, wacha nikimbie, nikirudi nije niweke hii pesa kwa M-Pesa. Bwana Yesu asifiwe. Nikakimbia kule nilipokimbia, nikamwacha ndani ya nyumba. Kurudi sijui alijua aje kama ile pesa ilikuwa kwa mfuko. Bwana Yesu asifiwe. Nikakuta ile pesa yote imeenda na yeye mwenyewe ameenda. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kulikuwa kuna redio alikuwa amenunua, speaker. Hiyo kitu ilinikasirisha. Nikasema sasa huyu anataka kunijaribu. Nikachukua speaker nikapeleka police station ili ajilete mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kaleta station, akakuja. Alipokuja akauliza speaker yangu iko wapi? Nikamwambia hata tulikuwa tunakuongojea wewe. Askari mara moja, tia yeye pingu, peleka station. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda station. Ah, kwani kuna nini? Kwani kuna nini? Nikamueleza. Askari akasema wewe unataka kujifanya mjanja katika mtaa. Akawekwa pingu, akawekwa ndani. Akaambiwa ngojea siku ya koti uje uhukumiwe, uingie ndani, kwa maana nyumba haijavunjwa na umeachwa ndani, vitu vinatoweka. Kwa hivyo sasa hata hiyo haina kesi. Hii ni aenda tu apewe kifungo aingie moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Niko na marafiki wangu by the way pale maaskari. So huwa tunasaidiana, hii kazi inakuwa rahisi sana. Sababu hii hapo nitasukuma haraka haraka, sababu wewe nakujua na ninajua kweli kama unasema hivyo huyu mtu yuko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Aliposhikwa akawa ananifuata kila wakati nikienda pale station. Ananiambia, jamani ndugu yangu nisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Nisamehe tu.
Mimi nitakulipa kila kitu ambacho kilichochukuliwa na nitakirudisha. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wangu ulikuwa mgumu kusamehe kwa sababu sasa nilikuwa naona huyu mtu nimemsaidia na hata aone msaada. Bwana Yesu asifiwe. Nikarudi baada ya hapo nikasema sawa, moyo tumeumbwa kusamehe. Nikamfungulia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikamwambia spika, hutapata, nenda mpaka pale utakapolipa deni yote ukuje uchukue spika hapa hapa station. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda akakimbia mbio, akarudisha deni na akaenda akachukua mali yake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema nini? Kusamehe mtu hata kama amekufikisha wapi, lakini bado wewe ukiwa kama Mkristo unayo nafasi ya kumsamehe bado. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana tusipofanya hivyo na tusipofanya jukumu hii, basi Mungu wa mbinguni hataweza kutusamehe. Wakati ambapo sisi wenyewe tunakosa katika makosa mengi sana, tukitarajia kwamba huyu bado Mungu atusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine pale Kashmir nikatolewa kisu na jamaa mwingine, nilikuwa nikiwaeleza Gabriel, akanishindikiza tu, alikuwa ananiomba pesa, mara tumeenda kwa kona, nimemwambia basi ndugu, sasa chukua hii 50 nenda ukakule. Akaona kuna 500, akanisindikiza kwa kona na akatoa kisu, akaniambia hata hiyo nyingine iliyobakia weka. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nikababaika kwa sababu nilikuwa niko peke yangu, nikatoa ile pesa nikampa ili asinidunge tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu niliona kwa kusema ukweli alikuwa serious. Baada ya kumpa ile pesa, alipotoka distance nikakimbia naye, na ilikuwa ni mchana saa 2 pale Kashmir. Watu wakashuhudia, wakaniambia basi kama ni huyo anakusumbua, anaitwa Umarikani, sijawahi sahau jina yake kwa sababu angekuwa mtu wa kwanza kunisababisha niende mbinguni haraka. Bwana Yesu asifiwe. Wakaniambia huyu jamaa anaitwa Omari Khan. Tukaelekea mpaka kwa nyumba yao, nikabisha ndani ya ile nyumba, nikaingia. Nilikuwa niko na rungu kubwa sana kwa kujiprotect, kwa sababu angetoka na kisu. Bwana Yesu asifiwe. Bahati nzuri mama yake akatoka, nikamwambia mtoto wako ameniibia, na mimi vile ambavyo ninavyojijua hata fika hata saa 4 huyu atakuwa pale station. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya kwanza nimemjua jina yake, kitu ya pili nimejua mahali anapoishi. Saa 4 haitafika, huyu atakuja kukujiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikatoka hapo nikapiga simu kwa chief. Nilipopiga simu kwa chief nikamwambia mpaka jina la huyo mtu. Akaniambia basi kama ni huyo mtu namjua mpaka mahali ambapo anapokaa. Akaniambia nikupate wapi? Nikamwambia mimi nipate pale la Boys. Naenda kuandikisha OB, nakuja pale la Boys, tukutane hapo. Yeye akakimbia kumfuatia huyo jamaa na askari mmoja, na mimi nikakimbia kuchukua OB. Nilipochukua OB nikakaa pale la Boys, nakumbuka vizuri sana. Nilipokaa pale haikupita hata nusu saa, jamaa wangu ndiye huyu ameletwa mbio sana akiwa amesukumwa. Ni huyu nikamwambia ndiye. Akaanza kutiwa viboko, akatiwa viboko, akaanza kusema nisamee, ni njaa brother, ni njaa brother. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia nenda huko. Bwana Yesu asifiwe. Akasukumwa, akaenda station, akafungwa hiyo hiyo siku na akapelekwa Hindi. Alipokuwa kule Hindi akawa akiomba simu za mapolisi, akinipigia, ananiambia brother nisamehe. Mimi unajua niko na shida mingi sana. Nilitoka jela juzi, nimekuja mtaani sina kazi. Hata hapo nilipokuibia nilikuwa niko na njaa sana. Kwa hivyo nisamehe. Akawa ananiomba msamaha kila siku mpaka nikawa ninapoeza simu. Kwa sababu kila akikutana na polisi anamuomba simu ili anipigie. Ni kama alikram namba yangu pale kwa OB. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo nikaitwa kotini. Wakati hata sikwenda kazi, nikaenda kotini nikakuta watu wako umati mwingi sana wakitaka kujua kesi hii yangu itafika vipi, kwa maana ilitokea mbele ya umati wa watu saa 2 mchana. Bwana Yesu asifiwe. Nilipofika pale nikaambiwa na wakili, sema yote yale yaliyotokea. Nikasimama mimi nikasema ukweli wangu, na niliposema ukweli wangu, watu baada ya kumaliza ukweli nikasema, lakini kwa sababu mtu huyu amekuwa akiniomba msamaha kwa muda wa miaka, kwa siku nyingi toka wakati alipowekwa kule prison, mimi kwa moyo wangu nimeamua kumsamehea. Bwana Yesu asifiwe. Maaskari wakainuka, wewe kwani uko vipi? Bwana Yesu asifiwe. Tumefanya kazi hiyo tukisha unakuja kumwachilia kirahisi. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia mimi nimesamehe. Bwana Yesu asifiwe. Nilipotoka nje wakawa wananishika, ule mtu ungemweka ametusumbua sana mtaani. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema acha Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Mtu yoyote anayekuomba msamaha ukiwa kama Mkristo, haijalishi ni nani, lakini una jukumu la kusamehe, na usiposamehe Basi wewe hautasamehewa siku zako zote. Bwana Yesu asifiwe. Msamaha umebeba nafasi kubwa sana katika Mkristo wa leo, kwa maana hata wanafunzi wa Yesu wakati ambapo walipokuwa wakitembea na Yesu walizidi sana kusisitizwa na huyu Yesu, wakiambiwa kwamba waweke kipao mbele msamaha, kwa sababu wasipoweka kipao mbele msamaha, hata Baba aliye mbinguni itakuwa ni vigumu yeye mwenyewe kuwasamehea. Kunayo mambo mengi ambayo tunayokosewa kila siku tunapotembea, kila siku tunapoishi, tunakosea, tunakosewa na tunakwazwa. Yesu akawaambia wanafunzi wake kwamba mtu akikukosea basi awe ni ndugu yako, mfuate ukamface face to face. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie ndugu, unanikosea. Bwana Yesu asifiwe. Asipokusikia, chukua wazee wawili ama watu wawili, ili katika midomo yao wawe kama washuhuda. Nenda ukamwambie mtu yule kwamba unanikosea. Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyo asiposikia na bado aendelee kukosea, simama mbele ya kanisa, ambia kanisa, mtu yule ananikosea. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu huyu bado asipolisikia kanisa, aendelee kukukosea, basi haina budi wewe kumfanya mtu huyo kama mtu wa mataifa ama kama mtoza ushuru. Bwana Yesu na asifiwe. Hiyo ni katika kitabu cha Mathayo 15, 18, tukianzia 15 mpaka 17. Nitasoma kitabu cha Mathayo 18, 15 mpaka 17. Yesu anawaambia wanafunzi wake, na ndugu yako akikukosa, enenda ukamuonye wewe na yeye peke yenu. Akikusikia, umempata ndugu yako tena. La, kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Na asipowasikiliza wao, liambie kanisa. Na asipolisikiza kanisa, lisipolisikiza kanisa pia, na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Bwana Yesu asifiwe. Kuna terms and condition of asking, of telling this person, unamweleza ndugu, unanikosea. Bwana Yesu asifiwe. Asipokusikia wewe, chukua mtu mmoja ama wawili, fuate ule mtu, mwambie ndugu, unanikosea, ili katika vinywa vya watu wale wawili ama watatu liwe neno hilo limethibitika kwamba mtu huyu anamkosea huyu. Bwana Yesu asifiwe. Na pia asipowasikia hao wawili ama watatu, simama kwa kanisa, ambia kanisa, huyu mtu ananikosea, atashauriwa na kanisa. Asipolisikia kanisa, basi haina budi kwako kumfanya mtu huyu kama mtu wa mataifa ama mtoza ushuru, lakini bado una nafasi ya kumsamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana msamaha katika kila Mkristo umebeba nafasi kubwa sana. Leo tusiposamehe, leo tusipogundua Mama Clinton ni kama dada yangu, basi hatutaweza kukamilisha safari hii. Tutasema kwamba tunaenda, lakini hatutafika. Bwana Yesu asifiwe. So for us, kwa sisi kufika katika destiny ya Bwana, Mungu anataka akatusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo nilikuwa ninaibiwa mashati na nikamsamehe yule jamaa, nikamwambia mimi nimekusamehe, nenda, nimekusamehe, na ukitaka sitaki, lakini nimwambia tutakaa na wewe tena. Amen. Kwa sababu ukiona uovu hautaendelea kukaribisha. Amen. Keep him distance and let him correct himself. Bwana Yesu asifiwe. Mweke katika nafasi ya hapo kando na umpe nafasi ya kurekebika. Na baada ya mimi kumsamehea, nashukuru Mungu, mashati zilikuwa zinakuja za kupewa. Amen. Yes. Hata zingine mbili nilipewa hapa kwa kanisa hili. Na sijisifii, naongea ukweli. Amen. Kwa sababu kuna nguvu Kusamehe kile ambacho umelekezewa mzigo, lakini haukuona kama ni kitu. You just forgive and forget. Bwana Yesu asifiwe. Ulisamehe na ukasahau. Amen. Na hapo ndipo Mungu anataka tuwe kama Wakristo hao, Wakristo ambao tuna moyo wa kusamehe kwa haraka, kando na kuwa kwamba tumelekewa magumu kiasi gani, lakini bado tuna nafasi ya kuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Mke wangu yuko hapa kama shahidi. Shati zingine hata nilikuwa naletewa na ustadhi. Waswahili wanaletea. Amen. Anaambia mke wangu, mwanako ni pastor, pastor, pelekee hiyo shati. Amen. Mashati zinakuja mpaka na wewe tosha. Amen. Kwa sababu kuna nguvu katika kusamehe. The moment you forgive, wakati ambapo umesamehe, kile ambacho umesamehea kitakuwa kama baraka kwako. Amen. Hautabaki vile walikuwa wananinunulia shati kwa sababu sina. Amen. Lakini kwa sababu Mungu ameweka mtu kuniinua na kunionyesha kwamba kile nilichokifanya ni cha dhamana. Amen. Wakati mwingine rafiki yangu anaitwa Saimo, kama angekuwa hapa ningemkumbusha. Akanipigia simu ili kunitia machungu. Akaniambia, unajua ule rafiki yako ulikuwa unaishi naye ndani ya nyumba? Mimi sina simu ya WhatsApp. Lakini ananiambia mimi naingia wa Facebook nampata ana post mapicha mazuri mazuri na ile shati yako. Hiyo naongea mbele ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia mwache. Mungu alinibariki na zingine. Amen. Kwa sababu kuna nafasi ya sisi kusamehe ili Mungu afungue milango mingine ya baraka ambayo iko mbele yetu. Kuna milango ingine haitafunguka mpaka pale ambapo moyo wako utakapoelekea katika makusudio yale ambayo Mungu anayotaka wewe uyafanye. Bwana Yesu asifiwe. Na the moment umekamilisha habari hii katika upole, katika upendo, katika ushirikiano, katika kupendana na kusameheana, mambo mengine yanafunguliwa. Amen. Kwa maana Yesu alituambia na akatuagiza na akatupa hata sheria za kufuata ili kuhakikisha kuwa ya kwamba yote yanatendeka katika msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Luka, 17:3, 17:3 mpaka 5, Yesu anaambia wanafunzi wake, jilindeni sana, kama ndugu yako akikosa muonye tu, akitubu msamehe, na kama akikosa mara 7 katika siku moja na kurudi kwako mara 7 akisema nimetubu, bado samehe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yesu anaambia wanafunzi wake kuwa ya kwamba hata kama itakuwa gumu kiasi gani, huyu mtu amekuja asubuhi akanikosea, akakuja saa 3 akanikosea, akakuja saa 5 akanikosea, akakuja saa 6 akanikosea. Kwa siku moja amenikosea mara 7. Lakini ilipofika jioni akakuja akaniambia kwamba ndugu, nimekukosea, nisamehe. Maandiko yanasema msamehe tu. Amen. Just forgive and forget. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo nafasi ambayo inayoweza kufungua milango yetu ya baraka na njia zetu kwa ukubwa sana usio tarajia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa napenda challenge ya unikosee. Amen. Kisha na huwa natamani si yule mtu aje aseme pole. I just forgive. Amen. Kwa sababu in that unajua tu kuna nguvu na kuna neema. Amen. The moment nimekusamehe, hata lile kosa nililokuwa nimekosa, naambia Mungu nimemsamehe na wewe nisamehe. Amen. Nalo linasamehewa hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kunayo nguvu katika kusamehe. Mwimbaji mmoja anayeitwa Solomon Mukubwa akawa anahojiwa katika maruninga na katika televisheni akiulizwa, sasa wewe imekuwa aje leo uko na mkono mmoja? Ni mwimbaji mkubwa aliyeimba, ni ule msanii aliyeimba ule wimbo wa nimewasamehe wote. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alipokuwa anahojiwa katika maruninga na katika televisheni, Akawa anaulizwa ilikuwa aje, akasema mama yangu alikufa nikiwa mtoto mdogo sana, basi babangu akaamua kumuoa mama mwingine. Yule mama akawa kama mama wa kambo katika ile nyumba. Alikuwa akihojiwa katika maruninga, nikisikia na nikishuhudia. Wakati huo akawa anasema yule mama wa kambo alimtesa sana katika kipindi kirefu, kwa maana anasema alikuwa na mikono yake yote, lakini kila wakati akimwendea baba yake, alikuwa mtoto mdogo, baba anaelekea hasira katika mtoto, kwa maana alimpenda sana huyu mama wa kambo. Ikafika wakati mmoja baba akiwa kazini, yule mama kwa sababu alikuwa na kazi na alikuwa ni jukumu lake hata na roho mbaya ya hata kuchukua miti akimpiga ule mtoto. Ifika wakati akachukua panga, baba yake akiwa yuko kule kazini, wakakosana na ule mtoto, na pale walipokosana akachukua ile panga na akairusha. Alipoirusha ule mtoto alikuwa hajaenda distance mbali, ile panga ikafikia mkono, ule mkono ukakatwa na ukaanguka hapo kwa hapo. Alikuwa akihojiwa Solomon Mkubwa, ukiangalia katika historia yake. Na baada ya hapo aliamua kutoroka nyumbani, kwa maana aliona si baba wala si mama, hao watu wawili hawanipendi, basi ni bora niende katika umri wangu mdogo nikakae mbali sana pamoja na wao. Akaenda mbali, akatafutwa asipatikane. Lakini kule alikokuwa alisema kwamba alisikia roho ikimuhimiza kwa kwamba wasamehe, kwa maana anasema baada ya hapo watu wengi sana walimkosea. Kila alipobisha nyumba katika nyumba ya familia, familia ilimtenga na kumkataa. Akaweka chuki katika familia, akaweka chuki katika baba yake, na akaweka chuki katika mama yake wa kambo. Katika umri mdogo akaamua kuishi peke yake, lakini roho ikawa inamsukuma kila wakati ikimwambia samehe na uwasamehe wote wale waliokukosea. Baada ya hapo alikuwa si mwimbaji, lakini ile uhimizo ukatengeneza wimbo. Bwana Yesu asifiwe. Na wimbo wake wa kwanza ukawa ile nimewasamehe wote. Bwana Yesu asifiwe. Akachukua kamzigo, akachukua kaunga kangano, akachukua na kaskari, akampelekea yule yule mama aliyemkata mkono. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika pale, yule mama akapiga magoti kwa kulia, akiomba, mtoto wangu nisamehe, umepotea muda mwingi mpaka sasa umekuja, wewe ni mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo akalia pamoja na mamake wa kambo, na akamwambia, nimekusamehe mama, nachukua zawadi hii ikiwa kama zawadi ya kuonyesha kuwa kwamba wewe ni mama yangu na nimekukubali na nimekusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo akasukumwa sana, akatoa huo wimbo mmoja wa nimewasamehe wote. Mungu akashusha neema katika wimbo ule, ukatembea internationally. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii hata mtoto mdogo kama huyu akizaliwa, baada ya kuanza kujifahamu, anajua wimbo nimewasamehe wote. Amen. Kwa sababu Mungu alispread that gospel to worldwide. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ulikuwa ni wimbo wa kwanza uliomtilia mamilioni ya pesa mpaka akanunua gari. Anasema the second time alipomwendea mama yake wa kambo, alienda na gari lake. Amen. Na ndio maana kutoka hapo nikawa ninajifunza kwamba kuna nguvu sana katika kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Iko nguvu wakati ambapo ndugu yako amekukosea, hata iwe ni makosa makubwa kiasi gani, omba Mungu liwe ni kubwa zaidi, ili wakati utakaposamehe malipo yake yawe ni makubwa zaidi. Amen. Hao ishi angekuwa ule jamaa ameniibia pikipiki kisha akuje nimsamehe. Sasa hivi pengine ningekuwa nimenunuliwa pikipiki mapya. Sasa hiyo nanunuliwa tu mashati. Bwana Yesu asifiwe. I'm just getting the price of mashati. Amen. Lakini kama angekuwa ameniibia kitu kikubwa, ningepata price ya kitu kikubwa. Amen. So usishangae na kile ambacho ndugu yako anachokusukuma nacho, kiwe kikubwa kiasi gani, lakini ukiwa kama Mkristo katika safari hii bado una nafasi ya kusamehe, ya kuachilia. Bwana Yesu na asifiwe, ili milango yako izidi kufunguka. Na jambo hili la kusamehe lilikuwa ligumu sana hata katika wanafunzi wa Yesu, na ndio maana leo ni ligumu sana hata katika kanisa. Amen. Ndugu yako amekukosea, lakini inakuwa ni gumu sana wewe bado kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana tunaona baada ya Yesu kuambia mambo haya kwamba ndugu yako akikukosea hata kama ni mara 7 kwa siku, una jukumu la kumsamehe. Wanafunzi wake katika 5 wanasema, hiyo ni Luka 17:5. Mitume wakamwambia Yesu, Bwana, Basi kama ni hivyo, tuongezee imani. Hatuwezi. Amen. So hata wanafunzi wa Yesu walikuwa wanaona hukumu na walikuwa na mioyo migumu ya kusamehe, na ndio maana Yesu akawa kila wakati akifundisha kuhusu kusamehe, na ndio maana hata leo gospel ya leo katika ibada ya leo bado tunazidi kuhimizwa kuhusu kusamehe. Bwana Yesu asifiwe, ili tusibaki katika bado ile ile mioyo migumu ya kukosa kujua umuhimu wa kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila Mkristo ana jukumu ya kumsamehe ndugu yake ajapomkosea. Baada ya hapo, Yesu akawaambia wanafunzi wake, hakika aminini ninawaambia, hakuna mtu yote atakayeingia katika ufalme wa mbingu asipokubali kusamehe ndugu yake. Itakuwa ni vigumu. Basi itakuwa ni vigumu leo sisi tukija kuhubiri kwenu kila siku, tukitoa majasho, tukiimba kwa sana, lakini bado tusiingie katika ufalme wa mbinguni kwa sababu tu ya kukosa kusamehea. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa sababu kila mtu ana tamanio pale mwisho akamilishe safari vizuri na aingie katika ufalme wa mbinguni, lakini bado itakuwa vigumu. Yesu anasema you will never, na haitawezekana mtu huyu kuingia katika ufalme wa mbinguni. Yesu akawaambia wanafunzi wake katika kitabu cha Mathayo 18:23. Yesu akawaambia wanafunzi wake katika kitabu cha Mathayo 18:23, kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, ngoja nirudie. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kufanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akamwamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, ikalipwa ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie, nami nitakulipa yote, nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamuona mmoja wa wajoli wake aliyemwia dinari 100, akamkamata akamshika koo akisema, nilipe uwiwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akimsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapoilipa ile deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka, walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa muovu, nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi. Nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhabika, akampeleka kwa watesaji hata atakapoilipa deni ile yote. Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu na ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu bado anazidi kuwafundisha watu hawa, wanafunzi wake, akiwaambia falme wa mbinguni kuingia lazima kuwe kuna msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Tazama, mfalme huyu alikuwa ni mfalme aliyekuwa na mabiashara, aliyekuwa na mali mingi, na baada ya hapo kama tajiri akaamua kuwa ya kwamba leo nitaenda katika wholesale moja ama katika biashara moja nikakusanye mapato na nikakusanye kile ambacho kimeuzwa. Alipofika katika ile biashara akakuta kulikuwa na mtu mmoja Aliyekuwa anadaiwa talanta 10,000. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hapo, wakati ambapo nilipokuwa nikiangalia habari hii, kwa sababu kitambo shilingi 1,000 ya kitambo ilikuwa inaitwa talanta. Bwana Yesu asifiwe. Na dinari ilikuwa inaitwa ndululu. Hata siku hizi ina exist kweli? Tulikuwa tunaita ndululu kitambo. Bwana Yesu asifiwe. So talanta ilikuwa ni pesa mingi kama 1,000. Bwana Yesu asifiwe. Ya sasa. Lakini dinari ilikuwa ni pesa kidogo sana kama ndululu wakati ule. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu huyu alikuwa anadaiwa talanta 10,000 kama 10,000. Lakini akakuja mbele ya ule mfalme akamwambia, bado mimi sina. Basi mfalme akanuia kwa kwamba basi kama umekosa pesa hii ya kunilipia deni hii ambayo umeikopa wewe, nitakuchukua wewe na mke wako na watoto wako niwaweke katika utumwa, muwe kama watumwa wangu mpaka pale ambapo mtakapoilipa deni hii. Bwana Yesu asifiwe. Mtumwa ule akapiga magoti katika ule mfalme akamwambia, mfalme, ningeomba tu unisamehe na mimi nitailipa ile deni, pale nitakapoipata nitakuja nikuregeshee. Bwana Yesu asifiwe. Yule mfalme akasikia kumsamehe na akaamua katika moyo wake, akanuia kuwa ya kwamba kwa sababu mtu huyu ameniomba msamaha, basi mimi nitaamua na nitamsamehe. Bwana Yesu asifiwe. Akamsamehe. Baada ya kumsamehe, yule mjakazi akatoka na akawa anatembea akiwa amesamehewa deni hata na asilipe tena. Bwana Yesu asifiwe. Yaani deni yake yote ikawa imefutiliwa mbali na mfalme. Alipofika katika shamba yake, mahali ambapo alipokuwa anakaa, naye mtu mmoja aliyekuwa anamdai dinari 100. Bwana Yesu asifiwe. Katika sasa tunasema ni sumni 100. Zinafika kweli ndururu 100 ni kama sumni mbili. Amen. Alikuwa anamdai sumni mbili. Baada ya kumdai yule jamaa sumni mbili, akakutana naye. Ndio tu ametoka kusamehewa na ule mfalme. Baada ya kukutana naye, maandiko yanasema akamshika koo, akamwambia sasa leo ni leo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata leo ningewekwa katika kifungo mimi pamoja na ndugu zangu na watoto wangu, kwa sababu wewe nimekukopesha na hutaki kunilipa hizo sumuni mbili. Mimi kule nilikuwa nadaiwa 10,000 na nimepelekwa mbio sana. Basi wewe ndio umesababisha haya. Bwana Yesu asifiwe. Akawa anamnyoshia kidole akimwambia, wewe mtu mbaya, wewe uliyenisababishia maovu, wewe umesababisha leo ningeshikwa mimi na watoto wangu, haujanilipa ile sumuni mbili, mpaka sasa nimedaiwa shilingi 10,000 na leo ningetekwa nyara. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema akamkamata makoo na akamvuluga akimwambia nilipe deni yangu. Yule mtu akapiga magoti akamwambia, jamani, sina, ninaomba tu unisamehe na mimi nikipata nitakurudishia. Bwana Yesu asifiwe. Mtumwa ule hakusikia, akaamua kumchukua yule aliyekuwa anamdai pesa kidogo na akamweka kifungoni, aende akateswe kule kifungoni mpaka pale atakapopata ile pesa aje amlipe. Bwana Yesu asifiwe. Basi watumwa wa ule mfalme, habari zikafika huko, unajuaje yule mtu umemsamehe leo tu, saa hii ameenda pale amekuta mtu aliyekuwa anamdai tururu mbili peke yake, basi amemkamata makoo na amemtia kifungoni. Bwana Yesu asifiwe. Yule mfalme akaghadhabika na akasema, huyu ni mtumwa wa namna gani? Akasema, niletee yule mtumwa. Bwana Yesu asifiwe. Akamuuliza, sasa wewe nilikuwa nakudai pesa nyingi na nikakusamehea, basi haikukupasa wewe kumsamehe mtu huyu uliyekuwa unamdai pesa kidogo tu. Bwana Yesu asifiwe. Basi yule mfalme akaamuru kuwa ya kwamba mtu huyu na achukuliwe na atiwe katika kifungo mpaka pale atakapokamilisha kuilipa ile deni. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo chini maandiko yanasema hivyo hivyo ndivyo Mungu wa mbinguni atakavyotufanyia sisi tusiposamehe. Bwana Yesu asifiwe. Sio mimi nimesema, ni maandiko. Na tunazidi kuhimizwa kuwa ya kwamba the moment tunapoishi katika ulimwengu huu, tuna nafasi.
Kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Tusiangalie ile mizigo ambayo tumebebeshwa, tusiangalie kile ambacho shetani ameweka ili kiwe kama kikwazo ndani ya maisha yetu, lakini bado tuna nafasi ya kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Mitume waliokuwa wanatembea na Yesu, nilitarajia kuwa ya kwamba ingekuwa ni nafasi kubwa sana yao ya kujifunza kuhusu kusamehe, lakini bado walikuwa na mioyo migumu na wakawa wanaona kuwa ya kwamba itakuwa ni vigumu. Hata Petro anamfuata Yesu, anamwambia Yesu, ninakuuliza basi, hata mtu anikosee kila wakati, anikosee anikosee, na bado nizidi kumsamehe? Yesu akamgeukia Petro kwa hasira, akamwambia Petro, sikwambii usamehe hata mara saba peke yake, bali hata mara saba 70 samehe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kusamehe kuna nafasi kubwa sana ya sisi tukiwa kama Wakristo wa leo, tukiwa tunatembea katika safari hii. Yesu anaambia wanafunzi wake kuwa kwamba vikwazo hazina budi kukuja, zitakuja kila wakati. Mgongo mgongano, mara nyingine katika huduma, mara nyingine katika maisha yako ya uhalisia unapoishi, hata kule kazini, ndugu yako atakukosea. Bwana Yesu asifiwe. Kunao wengine ambao watasababisha hata ajira yako kupotea. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine nikawa naahidiliwa na jamaa mwingine akiniambia kwa ya kwamba mimi niliajiriwa katika kiwanda cha kusaga chumvi, na baada ya pale ndugu yangu ndiye aliyekuwa amenipatia ile nafasi na akanisababisha kwamba niingie katika ile nafasi, lakini bado yule yule ndugu yangu ndiye alinisababisha mimi nikafutwa na mpaka leo ninateseka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado nilikuwa nina nafasi ya kumsamehe. So wakati ambapo mawimbi na dhoruba zinapokuja katika maisha ya Ukristo wako, nayo nafasi ya kuyachuja na kuyaangalia yanakuja katika njia gani, na katika moyo wako unakuwa na nafasi ya kutengeneza upendo kuliko kutengeneza chuki. Bwana Yesu asifiwe. Sote tunalo jukumu la kushirikiana, la kupendana. Wanafunzi wa Yesu wanamuuliza Yesu, basi Yesu, umetusomea amri nyingi sana ambazo Musa alipewa katika kule mlima, umetusomea amri zote 10, tumezisikia na tumezielewa. Basi tunataka Yesu utuambie, je, ni amri gani iliyo nzuri na bora ambayo ukiifuata itakuwa ni bora katika safari hii? Yesu anawageukia wanafunzi wake, anawaambia, aminini nawaambia, katika amri zote niliyowapa, lakini upendo ndiyo amri kubwa. Bwana Yesu asifiwe. So the moment tukiwa na upendo, moment tukiwa na ushirika mzuri, the moment tukitembea vizuri, the moment tukielewana, basi Mungu atatutumia katika njia ya ukubwa zaidi na atatufikisha katika kiwango ambacho yeye akiwa mbinguni anakusudia kutufikisha. Bwana Yesu asifiwe. There are other blessings. Kuna baadhi ya baraka ambazo hazitakufikia mpaka wewe uanze kujitafakari uhusiano wako nzuri kati ya ndugu kwa ndugu, kati ya dada kwa dada, kati ya rafiki na wewe, yani uanze kuweka usawa yale ambayo amekuwa mzigo katika roho yako, uanze kuyaachilia, uanze kujiweka huru, uanze kujitakasa, uanze kutembea katika kufungua watu, ila si kuwafunga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana the moment tunapozidi kuwafunga ndio na sisi tunafungwa. Bwana Yesu asifiwe. Haitawezekana. Mwambie jirani yako haitawezekana. Kwa sababu lazima tusimame imara, lazima tuwe sawa na tutembee katika upendo, tutembee katika ushirikiano. Maandiko yanatuambia wanafunzi wa Paulo walikuwa na upendo wa hali ya juu sana, na wakiingia hata katika huduma walikuwa wakiingia katika sauti moja na neno moja na upendo mmoja. Basi Mungu akawa anaongezeka kwa wingi ndani ya watu wale. Amen. Hata wakati ambapo Petro na Yohana wanaingia pale katika mlango wa hekalu wakimuinua yule kiwete, naye yule kiwete analipa katika furaha ya ukombozi wa Petro na Yohana, na kwa jina la Yesu, upendo ule na ushirikiano ule wa maombi ya Petro na Yohana ulikuwa juu sana, na maandiko yanasema waliendelea kufanya upendo ule na wakaendelea kushirikiana katika upendo mmoja. Hata Paulo alipofika katika kile Akaanza kuendelea kuhubiri na kueneza Injili. The Bible says kanisa ikalimultiply. Amen. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya upendo, kwa sababu ya umoja, kwa sababu ya msamaha, kwa sababu ya kuelewana ndugu kwa ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine nikawa nahubiri neno hilo wakati tulipokuwa katika kongamano la maombi ya jioni, na nikawa ninasema ilifika wakati upendo wa Petro, upendo wa Yohana, upendo wa Paulo na wanafunzi wake ukawa juu sana, na wakawa wanafanya kazi kwa huduma moja. Baada ya hapo, maandiko yanasema kanisa likalimultiply, kisha Mungu akafanya miujiza ya kipekee ndani ya Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Yani extra power kwako. Amen. Kwa sababu gani? Moyo wako usafi, moyo wako unasamehe, moyo wako unaachilia, moyo wako unapenda, moyo wako una umoja, moyo wako una sauti. Bwana Yesu asifiwe. Likasababisha Paulo akaongezewa katika kiwango kikubwa sana, na maandiko yanatuambia hata kitambaa peke yake cha Paulo kikawa kinafanya miujiza. So many people, wagonjwa wengi wakawa wanaletwa katika Paulo, na wakati ambapo alipokuwa akifanya huduma na akihubiri, maandiko yanasema kivuli cha Paulo peke yake kikawa kinawaponya wagonjwa. Amen. Uwepo wako tu, only your presence. Yaani vile umekuja tu hapa, kuna kamtu kalikuwa kagonjwa kamepona. Amen. Haujaomba, haujafanya chochote, lakini haitakuwa vile. Lazima liwe ni kanisa ambalo lina ushirikiano mmoja sana, liwe ni kanisa ambalo lina upendo mmoja sana, liwe ni kanisa ambalo lina umoja na kuomba kwa sauti moja. Kwa maana hata ukuta wa Yeriko haungalianguka isipokuwa katika umoja wa wana wa Israeli. Wakasema sasa kwa sauti moja tunazunguka huu ukuta tukiimba kwa jina la Yesu, tunazunguka kwa sauti moja na kwa upendo mmoja tukiimba kwa jina la Yesu, ukuta ukaanza kutetemeka because of one voice, because of one love, because of one unity. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako it is not easy. Sio haitakuwa rahisi. I swear haitakuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima katika moyo wako uwe unakujichuja sana. Hii huduma unayoifanya sio huduma kama ile unayoenda pale kwa mchawi, anakuvulia nguo, anakuja anakuambia umepokea, na unaenda unaiba na unarudi bado unapokea. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni huduma ambayo ina udhibiti mwingi na ina vipimo vingi ambazo unapimwa kwanza kabla ya kufika kwayo. Leo hautapona milele. Kama wewe umeponywa leo na kesho bado hujasimama katika huduma, bado utabaki kuwa mgonjwa. Amen. Lakini the moment umejitambua na umejielewa katika kazi yako, katika huduma yako, katika kile ambacho unachokifanya kwa sababu ya Kristo, basi ukaanza kukifanyia hicho kazi, kawa na upendo wa hali ya juu, kawa na umoja wa hali ya juu, kawa na uelewa wa Kristo, basi utaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utakuwa sio mtu ambaye unayo madoa ama mawaa ndani ya moyo wako. Yesu anawaambia basi jichungeni sana, msiwe na madoa wala mawaa ndani ya mioyo yenu, ila msimame na muwe thabiti katika kuitangaza injili ya Bwana. Naye ikiwezekana, kama utakuwa baridi, just be cool. Kama utakuwa moto, kuwa moto. Because this work, hii kazi ina upimo wake. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa watu wawe katika umoja, wawe katika upendo, wawe katika sauti moja, wawe katika uelewa, watembeleane ndugu kwa ndugu. Wakati mwingine nilikuwa siongei na mshirika hapa, nikamwambia nikiwa mtoto mdogo baba yangu alikuwa akienda kanisani, na wakati huo kule nyumbani wanga tunalima, na nilikuwa nikishuhudia ikifika ni wakati wa Jumatano wanapangana, kesho tutaenda kwa Mustafa. Baba yangu anaitwa Mustafa. Washirika wote wa kanisa kama hivi mnakuja shambani kwetu. Amen. Mnapewa majembe, baba anaenda dukani ananunua majembe, anaomba kwa majirani, jirani nisaidie na jembe kwa leo tu. Jirani kwa sababu ana upendo, anampa hiyo majembe. Bwana Yesu asifiwe. Wanaingia shambani kanisa hili lote kwa siku moja, shamba la eka 10 linaangushwa. Wanalima hata wakitubakisha wanatubakisha eka moja ama tuwili, kwa sababu naona watu wa zamani walikuwa wakulima wazuri kama kushinda wa leo. Amen. Wanalima kisha wanarudi wanapanga.
Alhamisi ingine nani amelemewa na manyasi sana? Unaona Kamau manyasi yake ni mingi. Tutaenda kwa Kamau na kwa upendo na kwa ushirikiano tumlimie Kamau magugu yamtokee. Bwana Yesu asifiwe. Lilikuwa ni kanisa ambalo lilikuwa lina upendo sana. Bwana Yesu asifiwe. Na upendo wao uliongezeka kila wakati. Nikikwambia hivi, baba yangu sasa ana shamba, mke wangu yuko hapo, ya title deed eka 10, ana mashamba mengine ambayo hata juzi alikuwa anasema na maplots zingine tumejenga hata tumeachia watu huko wakae. Bwana Yesu asifiwe. Na baba yangu alikuwa anatuambia mali hii yote ambayo nimeipata kwa kulima peke yake. Mimi sijaajiriwa ofisi ya mtu. Amen. Na wakati nanunua hiyo shamba ilikuwa mara yangu ya kwanza ninaomba shamba ili nilime. Lakini ni nini kilisababisha baba yangu akabarikiwa? Ni nini kilisababisha wale wazee wa zamani wakabarikiwa? Mpaka leo vijana wa leo wanaishi katika maplot peke yake. Hawanunui mashamba, hawanunui maplots. Wanaishi tu katika kukodisha. Mbona iwe ni siku ya leo na si zamani? Nataka nikuambie na nikuhakikishie, upendo wa zamani na wa sasa ni tofauti, na Mungu anatembea katika upendo na katika kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Tusipokuwa na mambo haya mawili, hatujatimiza neno lolote katika maandiko. So lazima tuwe tunagundua kuwa ya kwamba cha kwanza tupendane, kwanza tuelewane. Wakati mwingine nikawa namwadilia huyo jamaa, nakumbuka alikuwa si wa kanisa, tulikuwa tuko kazini, nikawa namwambia hata nyumbani kwetu hatungechinja mbuzi ikiwa majirani hawajui, kwa sababu tukichinja mbuzi leo pale nyumbani unaambiwa peleka kilo 1 kwa Kamau, peleka kilo nusu kilo kwa ule ana familia watoto wangapi, ule ana mtoto mmoja, ule mpelekee nusu kilo, ule naye mpelekee kipaja kizima ana watoto 7. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka ule mbuzi anakuja kuisha, sisi tumebakishiwa ambao una baba tosha. Amen. Kwa sababu hao watu walikuwa wana upendo sana. Leo hii ulipenda kumtembelea mshirika wako lini? Hata kutembeleana tu ni vigumu. Basi tusipeane hata kutembeleana. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wetu umekuja ukipungua, na kadri vile upendo unavyopungua ndivyo baraka zinapungua. Kwani baba yangu alikuwa ameajiriwa na mbona ana shamba? Baba yangu alikuwa ameajiriwa, mbona ana nyumba ya marumu 8? Hata juzi nilikuwa namwambia sasa uliweza aje? Ametusomesha sisi ni watoto 10 na hakuna mtoto hata mmoja hajafika form 4. Jaribu kusomesha ule wako ujue ni kazi. Amen. Yes. Amesomesha hakuna hata mmoja. Hata kale ka last born sahi ndiko kanasukumiwa nenda second. Na baba ni mzee na bado ana uwezo. Amen. Kwa sababu upendo wa watu wa zamani ulikuwa ni wa hali ya juu. Mungu anasema kwa kwamba Mungu atakupa kile chochote utakacho hata kama hauna. Leo unasema, hey, nitanunua vipi shamba na sina? Babangu hakuwa nacho. Alisomesha na hakuwa. Na kuna wengine ambao wana ushuhuda kama wangu ambao wameona matendo ya zamani yakitendeka. Leo hii wengi tunasumbuka. Hata juzi nimemwambia mke wangu, mimi nimekataa kuishi Lamu tena. I will go. Sema I will go. Mimi nimekataa kwa sababu kile ambacho Mungu amenuia kunibariki nacho atanibariki. Amen. Kwa jina la Yesu. Upendo wangu ni wa hali ya juu. Ninawapenda nyote kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So tukiendelea kupendana na tukiendelea kushirikiana, Mungu atamultiply our properties. Mungu ataongeza baraka zetu. Mungu ataongeza maongezo ya mavuno yetu. Mungu ataongeza maongezo ya kondoo na mbuzi wetu. Babangu alikuwa na mbuzi 50 na kila siku kunazaliwa kambuzi. Lakini upendo uko juu. Leo akichinja lazima ampatie na nani? Bwana Yesu asifiwe. So nikawa ninapenda kuwa ya kwamba tuwe watu ambao tunaopendana, tuwe watu ambao tunaojaliana, tuwe watu ambao tunaosikia uchungu wakati mwenzako anapitia katika taabu ama tatizo la aina yoyote, ili hata Mungu akinuia kutubariki na akinuia kututenda mema atutende kwa sana, na hata katika ufalme wa mbinguni tuingie pasipo na shida. Bwana Yesu asifiwe. Petro akawa na roho ngumu sana. Petro akamwambia Yesu, mimi sioni kama mambo haya yanawezekana. Hiyo ni katika kitabu cha Mathayo 3:21. Kitabu cha Mathayo 18.
no, 18:21 mpaka 22. Biblia inasema hivi: Kisha Petro akamwendea Yesu akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikosee mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba? Yesu akamwambia Petro, sikwambii hata mara saba, bali hata saba mara 70. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Petro ambaye aliona ugumu sana mpaka akamwendea Yesu akamwambia, nimekusikia ee Rabii ukisema kwamba ndugu yangu japo nikosea mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya saba kwa siku moja, basi mtu huyo nimsamehe. Akarudi akamkuta Yesu tena, alikuwa anataka kumtarget Yesu, akamuuliza Yesu, ee Rabii, nataka nikuulize, basi ndugu yangu anikosee tena mara ngapi? Je, akinikosea mara saba kuna uwezo wa mimi kutomsamehe? Kwa maana hiyo ndio Petro alikuwa anataka. Huenda Petro alikuwa amesindikwa katika maadui wengi sana, na alikuwa anatamani angalau Yesu ampatie ruhusa ya kutosamehe. Na wakati Yesu aliposimama katika kile kitabu cha Luka tuliposoma, akawaambia watu kwa kwamba ndugu yako akikukosea mara saba kwa siku moja na aje kwako akuombe msamaha, basi msamehe. Katika kitabu cha Mathayo 18:21 unampata Petro anampata tena Yesu, anamwambia Rabii, sasa niambie, inawezekana basi kwamba mtu huyu akinikosea mara saba basi nisimsamehe tena? Kwa maana anamuuliza Yesu, Rabii, huyu mimi nisamehe mtu huyu mara ngapi? Basi hata mara saba nimsamehe? Yesu akamgeukia Petro akamwambia, Petro, si ati kwa sababu nimesema mara saba basi ati ukisamehe mara saba iwe ni tosha. Ninakwambia isiwe ni mara saba tu, hata ikiwezekana mara saba 70. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na mimi nimekuja nikwambie, hata akikukosea mara saba kwa siku na akusamehe, akukosee mara ya nane, mara ya tisa, bado una uwezo wa kumsamehe, kwa maana alithibitisha kwa Petro akamwambia, sijasema mimi atikuwa kwamba akikukosea mara saba umsamehe, kisha akikukosea zaidi usimsamehe. Lakini Petro, ninakwambia hata akikukosea mara saba 70 kwa siku bado umsamehe. Bwana Yesu asifiwe. Tuna nafasi kubwa sana ya kusamehe, tuna nafasi kubwa sana ya kushawishi wengine kuishi katika upendo, kuishi katika umoja, kuishi katika sauti moja, ili sote tuwe kama ndugu katika safari hii ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa leo iwe ni Jumapili ya kutafakari na kujiangalia ni wapi tulikofunga. Bwana Yesu asifiwe. In my environmental, katika maeneo niliyomo, ni wapi ambapo nimefunga? Bwana Yesu asifiwe. Anza kufungua, sema nimefungua, sema nimefungua, sema nimefungua, na ufungue ukweli kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kisha baada ya hapo nimwambia hata nimekusamehe. Wakati mwingine tukiwa kule shuleni, nilikuwa mwalimu wakati huo. Basi mwalimu mmoja akagundua kwa kwamba mtoto wake alikuwa na uhusiano na mwanafunzi na mwalimu mmoja pale shuleni. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo ikatokea vurugu kubwa sana. And I wonder, kwa sababu nilishuhudia mwalimu anashika mwalimu mwenzake mashati akitaka kumrusha kwa dirisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati mmoja, by the way, ni mchungaji wenu anaitwa Reverend Jenga pale Hindi. Kama umeishi PEFA miaka mingi unamjua, he's the head teacher. Ni rafiki yangu sana, ni rafiki wa nyumbani kwetu. Kimuita mwambie kwa nyumba ya Mustafa, atakwambia why don't. Hawa watu ni marafiki katika kila huduma. Bwana Yesu asifiwe. Reverend Jenga akatutembelea pale, kama mnamjua, akatutembelea pale shuleni ya Ndeo Primary School. Wakati huo tulikuwa tunakunywa kikombe, basi akawa ni mhubiri.
Na akataka kuleta neno ili kuleta ushawishi mzuri kati ya ule ndugu, ule mwalimu na mwalimu mwenzake. Asema basi ukiona kimeumana na ukiona kinasagika, basi leo weka adui na adui katika kikombe kimoja cha chai, kisha uwanyweshe na uweke kastori mkiwa pamoja na wao. Mkishapiga kastori kidogo, kale karoho kashadogo na wale watu washarudisha upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kukaandaliwa kachai pale, tukakaa kwa kameza, tukakunywa, stori zikaanza. Wale watu waliokuwa wanakosana hata ndio walikuwa wakipigiana high five. Bwana Yesu asifiwe. Upendo ukarudi. Bwana Yesu asifiwe. Hii inamaanisha nini? Kuna uwezekano hata yule ambaye uliyemkosea ama aliyekukosea, baada ya hapa tengeneza kikombe cha chai, muite, mwambie ndugu, hey, huyu shetani hana mzaha, lakini kuanzia sasa nimekusamehe, nimerudisha uhusiano, nimerudisha urafiki, mimi na wewe ni ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Ili safari hii ikamilike katika usawa. Leo hii niko hapa katika sehemu hii, kesho nitakuwa katika sehemu nyingine, lakini kile ambacho nimekihubiri na ukakiweka katika moyo wako kikawa cha faida katika Ukristo wako, hicho ndicho kitakachokukuza wewe, kitakachokuza imani yako na baraka zako kwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Tukizidi kuongeza upendo, tunazidi kuongeza baraka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo tunazidi kubarikiwa, ndipo tunazidi kuinuliwa. Wakati mwingine nikawa nasema, unajua hata mzee Gabriel anauza unga, na wewe unapita unaenda, na hata ile ile bei mzee Gabriel anauza nayo ndio ule anauza nayo, na ni mshirika mwenzako, unaenda kununua kwa duka nyingine. Is that really love? Bwana Yesu asifiwe. Aje tuongee ukweli, kwa sababu nataka ku create upendo wa hali ya juu na kujaliana, Mkristo baada ya Mkristo mwenzake. Leo hii tumejua ndugu yangu ananyoa, baada hata ya kwenda kunyoa pale, hata unaenda kunyolewa kwingine. Si afadhali uende mwambie ndugu, niko na 50, si uninyolee kichwa nitakuletea 50. Amen. Na mambo itakuwa mazuri. Nataka kumaanisha nini? Kwamba tuhudumiane, tupendane, tusaidiane sisi kwa sisi, tusameheane, tulete umoja na uwiano, tuelewane kila mmoja kwa talanta aliyonayo na kipawa kile ambacho Mungu alichowekeza ndani yake. Na tukiyafanya haya, basi tutakuwa katika kiwango kikubwa, kiwango cha upendo. Ninakwambia, nikitazama na nikitathmini, wazee wa zamani walibarikiwa sana kuliko vijana wa leo. Kwa sababu gani? Maandiko Yesu anaambia wanafunzi wake kwamba aminini, kadri siku zinavyoenda upendo wengi utapungua, naye shetani atatawala. Bwana Yesu asifiwe. So the moment siku zinavyoenda, upendo unavyopungua, shetani anatawala, baraka zinaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukicreate, tuseme tumekataa, tumekataa kuweka chuki, tumekataa kukosa kupendana, tumekataa, tumekataa, baraka zitaanza kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumekuwa na uelewa wa Ukristo bora. Hata ukichinja kuku pelekea jirani paja. Bwana Yesu asifiwe. To create ile mambo ya zamani ambayo yanaonekanaga siku hizi kama ni ujinga, lakini kumbe ndiyo baraka. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki niongee sana kwa sababu bado tuko na revival, tuko na nafasi kubwa sana ya kuendelea kujimimina mbele za Mungu na kuweza kuendelea kumuita Mungu ili azidi kutubariki.